Kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Hamid Miloud anazungumzia juu ya mchezo dhidi ya JKT Tanzania uliopigwa katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, ambapo kimsingi ameeleza vitu vingi sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo amevizungumzia ni juu ya quality ya wachezaji wake na namna ambavyo washindani walikuwa na quality ndani ya dakika 90 za mchezo huo. Hapana shaka kila kitu kilionekana kuwa vizuri. Hapana shaka kila kitu kilionekana kuwa vizuri kwa mantiki ya kwamba both sides walihitaji point tatu muhimu. Walihitaji point tatu muhimu ili kuweza kujihakikishia nafasi ya wao kuweza kufanya vizuri zaidi. Hamid Miloud pia ameeleza kwa tafsiri ya kawaida ama tafsiri la rahisi kabisa ni kwamba ni timu ambayo iko bora. Tunaizungumzia Young Africans, timu bora, timu yenye wachezaji wengi wazuri, timu ambayo of course ina uwezo mkubwa wa kushindana, ndicho ambacho kimewafanya wao waweze kupata matokeo mazuri katika mchezo wa leo. Of course ameeleza pia juu ya performance ya mchezaji wa Young Africans, si mwingine ni Mudathir Yahya. Kiwango chake ni moja kati ya wachezaji wenye viwango bora sana. Ni fighter ndani ya uwanja, ni fighter ambaye mara nyingi amekuwa hawezi kukata tamaa, mara nyingi amekuwa ni never give up, amekuwa akipambana kweli kweli kuhakikisha anapata timu yake anaipatia matokeo mazuri, timu yake anaipatia matokeo ambayo ni ya kufurahisha. Na ni mwendelezo wa matokeo mazuri ndani ya kikosi cha Young Africans ambayo ameendelea kuyapata. Of course tunafahamu vizuri juu ya capability, tunafahamu vizuri juu ya of course mazingira mazuri ambayo yamekuwa yakifanyika, na tunatambua vema kwamba kikosi cha Yanga kina wachezaji wengi wazuri, wachezaji ambao wana quality players, wachezaji ambao wana quality ya juu sana, ndicho ambacho kinawasaidia wao kuweza kufanya vizuri zaidi. Kweli ni kwamba licha ya kwamba Young Africans iko vizuri, licha ya kwamba Young Africans inaendelea kufanya vizuri, lakini in fact ni kwamba ni kikosi ambacho kinaendelea kufanya.